Zumaridi ili nimuelewe, aache kuvaa suruali na kuonyesha sehemu yake ya siri. Yule mimi simuelewi sasa hivi. Hizo ndio hivyo vitu vyote vya usanii sanii hivyo media hayo nani wote bwana, mimi wala siwaamini kabisa, wala wajanja wajanja tu.
Sasa hivi kumekuwa na manabii, mitume wengi sana. Amekuja hapa mtume Zumaridi, sijui Nabii Zumaridi. Unalipi hasa la kuzungumza kuhusiana na Zumaridi?
Mimi ndugu yangu kitu nachosema kwamba nimekuambia kwamba makanisa ndio vichaka vya kujifichia nani NGO za mashoga na mashoga na wasagaji. Kwa hiyo mimi makanisa mimi siamini kabisa. Mimi naamini kupitia mtu kwa mtu. Makanisa mengi ni vichaka tu vya matendo mabaya. Hizi NGO za dini nyingi sana vichaka vya matendo mabaya, kwa sababu huwezi ukasikia mtumishi wa Mungu anakemea mabaya. Tafuta mtumishi niulize swali, mtumishi anakemea mabaya. Mtumishi yote anakemea mabaya, huyo anahusika katika NGO ya kusapoti mashoga na wasagaji. Kwa hiyo mimi hata sitaki kuwazungumzia huko, hamna kitu ndugu yangu.
Hamna kitu kabisa.
Yani nakwambia hivi, pambana na roho yako tu, okoa roho yako ndugu yangu.
Ana juzi kafanya mahojiano na Millard Ayo, anasema alishafika wapi kule?
Ashaona sijui jua likimsogelea na vitu kama hivi.
Hizo ndio hivyo vitu vyote vya usanii sanii hivyo media hayo nani wote bwana, mimi wala siwaamini kabisa, wala wajanja wajanja tu. Kwa hiyo bwana, hivyo vitu vyote vya kunani kutafuta nani na ndio maana vitu kama hivi ndio vinasapotiwa. Kaona hasa kaona yeye inasaidia nini sisi kama kaona? Kaona yeye kaona. Sisi natuhusu nini?
Vitabu vya dini hamna hicho kitu.
Ndio maana nakwambia hivi kwamba hivyo habari ya vitabu, cha msingi acha dhambi. Wewe mwenyewe hata yani cha msingi ili umuone Mungu ni kuacha dhambi, kuchukia dhambi, kuchukia mambo mabaya, mambo machafu. Hakuna si kuona nini wala nini. Kuacha dhambi tu. Zumaridi ili nimuelewe, aache kuvaa suruali na kuonyesha sehemu yake ya siri. Yule mimi simuelewi sasa hivi.
Lakini umesema hapo kwamba mwanzoni ulikuwa unazungumza kwa support sijui mambo ya kunywa bia kwenye dini na roots sijui nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi umeachana navyo kabisa na umekiri kama uko unatafuta kama kakiki hivi watu wanasema ama kujitafuta kama wewe sasa.
Sio kiki. Yaani Biblia yenyewe imesema ukitaka kundi igiza. Yaani tigiza. Yaani Unafanya maigizo unawachota watu.
Maigizo.
Unawachota watu, ukiwachota watu unaanza kuwatandika bakola.
Sasa unatandika bakola.
Sasa hivi tabakola tu kwa sababu huko nilikuwa nachota watu, kunaona kuna mashoga, kuna wasagaji, kuna nini, yani kuna watu wachafu. Na sasa nakwambia laana kubwa hii hapa. Ya tuzungumze tu pinde pinde, najua mnatafuta trending, mnatafuta kiki, lakini ndugu yangu, eli usitafute hela duniani. Kemea hili jambo. Kemea ushoga au usagaji. Ndugu yangu unakwambia hivi utasaluti kwa Mungu. Na maisha yako yatakuwa marefu. Lakini kama mkificha ficha mtakuwa mko huko huko wengi tu. Take care bwana.